Huwa nawaambia vijana kitu kimoja na watu wote kwamba maisha mimi nimeyagawanya sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya kuwezeshwa, sehemu ya pili kuna kazi, sehemu ya tatu ni historia. Kwenye historia kuna furaha na majuto. Hapa katikati kuna kazi na huku kuna kuwezeshwa. Sehemu tunaowezeshwa ni kupewa elimu, ni elimu isiyo rasmi na elimu ambayo ni rasmi. Utakapoanza kuelekezwa, utakapoambiwa kitu fulani kinafanyika hivi, utakapoambiwa huyu ni baba, mama, tamka hivi, hiki ni kikombe, maanake ni elimu tosha kabisa. Yaani kujua Kiswahili na terminology zake ni elimu. Ukishafika kwenye mujibu wa katiba yetu zaidi ya miaka 18, mtu ni mtu mzima, anaweza kujitegemea, si ndivyo? Hapo ndo unatakiwa ufanyaje? Kufanya kazi, si ndivyo? Sasa huu muda huwa unaisha, hatuishi milele duniani, tupo kwa wakati tu. Kwa huku mwisho ukifika uzeeni, kuna mambo mawili. Haijalishi umepata kiasi gani sana hapa katikati, lakini ukiona kuna jambo ulitakiwa kulifanya na ukashindwa kulifanya, huku lazima utajutia. Kwa hiyo tutumie muda vizuri, na mimi naamini kwa muda ambao mtu umepewa na Mungu, kuna jambo unatakiwa ufanyaje. Haijalishi watu wengine wanakuonaje, haijalishi watu wanasema umechelewa kiasi gani, ila kuna kitu unafanyaje, unatakiwa ufanye.